Ndio.
Labda tukio jingine
Mm.
umeona, ni kwa tukio jingine ambalo niliokuwa ni lenyewe ni la kuharibu haribu.
Ndio.
Naona unaweza ukaenda labda kwenye kanisa, ukifika kwenye lile kanisa unajua kabisa hili kanisa ni kweli linafanya kazi hii ya Mungu, lakini wanaomba Mungu kweli na nguvu ya Mungu ipo kweli, umeelewa?
Mm. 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 Ndio.
Lakini kama kanisa ambalo halina nguvu ile ya Mungu, lina nguvu ile ya kishetani, unakuta hata waumini ni wengi wamejaa, sababu unakuta lina nguvu fulani hivi ambayo sio za kawaida.
Mm.
Kwa unakuta watu wamejaa, kanisa zima limejaa watu, lakini lile la Mungu, la Mungu kabisa, la Mungu kweli, umeona, unakuta watu wengi wanalibeza, watu wengi wanaona kama vile hili sio kanisa hili, umeona, kwao wanakuwa wanalidharau, umeona, na wanavyolidharau vile ndio kumbe kweli wanaacha mkono wa ukweli wa Mungu, umeona.
Okay. Mm. Mm. Ndio, ndio. Mm. Sawa. Okay.
Yes. Kwa hiyo nilikuwa naenda kwenye kanisa kama hayo ambayo yamejizatiti kabisa kwa Mungu.
Mm.
Nafika nachezea pale kwenye uwanja, kama ni usiku nachezea na mwaga mwaga madawa na mwaga mwaga madawa, umeona. Ina maana ile asubuhi ile watu wanakuwa hawaendi, wanakuwa ni wadogo, umeona.
Mm. Hawaendi. Mm. Okay.
Kwa hiyo ni vitu vya ajabu ajabu tu ambavyo nilivyokuwa navifanya, naona.
Ndio.
As. Yaani vituko vingi tu nilivyovifanya bana. Labda niseme tena, labda kituko kingine kipo nilichokifanya.
Eh.
Kile kituko na chenyewe kilikuwa kituko cha ajabu ajabu tu. Nilikuwa hadi nazuia hadi kama hii mikutano hii ya mikutano ya labda wanaenda kufanya mkutano, naona, la neno la Mungu.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo ina maana naanza kuhesabu kama kesho ndio wanaenda kwenye ule mkutano.
Mm.
Najua ni mkutano wanafanyia sehemu fulani. Kwa mimi naamka usiku, nafika na mwaga mwaga madawa kwenye ule uwanja wote wa mkutano pale, na mwaga mwaga madawa vizuri, na mwaga na mwaga na mwaga, nachezea sana pale.
Mm.
Umeona?
Mm.
Naona asi. Nimeshamaliza kufanya vitu kama vile, asi unaondoka.
Mm.
Asubuhi mjomba akianza kufungua mikutano yao, wanakuwepo ni wachache tu.
Mm.
Wengi watu hawaji wengi, unaona wakuwa wanapitiliza tu.
Watu hawaji. Mm.
Unaona wengine yani ni wachache sana, labda sana sana unakuta ni wao tu kama wao na baadhi tu ya watu kidogo, labda na watoto wadogo.
Mm. Yeah.
Umeona, ndio unakuta wapo hapo na watoto.
Okay.
Kwa hiyo unakuta tayari nimeshaharibu haribu ovyo.
Sawa.
Umeona? Kwa hiyo ni vitu ambavyo vitu hivyo ninavyovifanya havina faida kwangu. Unaona?
Mm.
Wala nilikuwa sijui kwamba faida yake ni nini au hasara yake ni nini kwa baadaye nitakayokuja kuipata mimi.
Sawa.
Umeona?
Mm.
Basi. Kwa ni mambo ya ajabu ajabu tu, mambo ya ajabu ajabu tu. Lakini sasa tena kuna tukio jingine ambalo nilienda tena kulifanya, ile tukio sitasahau kwenye maisha yangu.
Eh. Mm. Okay.
Umeona?
Mm.
Ile tukio niliendaga kulifanyia Geita.
Geita.
Pale Geita pale.
Mm.
Pale Geita kulikuwa na kakanisa fulani hivi, kale kakanisa kalikuwa ni kadogo dogo tu, hakana watu wengi sana.
Mm. Mm.
Umeona? Sasa katika kanisa kalikuwa kana neno la Mungu kabisa kutoka moyoni, neno la Mungu kabisa.
Eh.
Yaani mkono wa Mungu kabisa kwenye kale kanisa kale. Akabezi mambo sijui ya ushirikina shirikina na mkono wa Mungu kabisa huko pale.
Eh.
Umeona? Nilifika mpaka kwenye lile kanisa.
Mm.
Kwanza nilitokaga huku. Na hayo yote kufika kuyafanya mjomba ninayokuelezea ni maelekezo.
Ndio.
Sio mimi kama mimi tu ndio naenda kufanya vile, ni maelekezo.
Ni maelekezo.
Bana tunataka uende sehemu fulani hivi, mimi naenda kufanya. Bana tunataka uende kufanya kitu fulani hivi, mimi nafanyaje?
Mm.
Nafanya. Basi kufika kwenye lile kanisa nilifikapo usiku.
Mm.
Nilipofika usiku, haya, nikafika mpaka mazingira ya ile kanisa, nikazunguka lile kanisa lote, nikamaliza, nikapaa juu ya nikapanda juu ya nyumba ya lile kanisa.
Mm. Okay.
Sasa kule juu ya bati, nilivyokanyaga hivi juu ya bati lile.
Mm.
Sawa?
Mm.
Yaani kuna nguvu fulani ambazo mimi nilishindwa kuelewa zimetoka wapi.
Ndio.
Nikaishiwa nguvu kabisa mjomba.
Ah.
Nilivyoishiwa nguvu ikabidi nifanyeje sasa? Nidondoke. Sikudondoka hadi chini, ila nikadondoka pale pale kwenye bati, nguvu zote zikaniisha.
Mm. Okay.
Umeona?
Mm.
Haya. Yaani hiyo siku ndio sasa nilisemaga kwamba hivi kumbe Mungu yupo.
Okay.
Mungu yupo jamaa yangu.
Mm.
Mungu yupo.
Sawa.
Nilishindwa kuamka mpaka asubuhi.
Mpaka asubuhi.
Alafu hiyo siku ilikuwa ni siku ya Jumamosi kuamkia Jumapili asubuhi. Watu wanakuja pale kwenye kanisa kusali.
Mm.
Na ile kanisa silikuwa sio kubwa hapana, yani ilikuwa tu kanisa ni dogo dogo tu, huku pengine limezungushiwa makavero hivi.
Yeah.
Umeona? Lakini mkono wa Mungu ulikuwepo kabisa pale.
Sawa.
Nikashindwa kutoka jamaa yangu. Sijakutwa mpaka asubuhi.
Aha.
Asi. Walipofika pale, wengine wakiangalia hivi juu wanaona mtu. Wanasema huyo ni nani?
Mhm.
Naona huo muda mimi nimekaa tu vile vile.
Mm.
Nimelala hivi.
Ndio.
Nguvu sina.
Mm.
Sasa wakapiga hesabu, huyu mtu kapanda huko juu amepanda pandaje? Naone.
Okay.
Kwa hiyo huo muda sasa yule mchungaji mwenye lile kanisa alikuwa ameshafika asubuhi, sababu yeye ndo anaanzaga kuja.
Mm.
Umeona?
Mm.
Basi ameshafika asubuhi, hakuona.
Hakuona.
Hesabu alifika tu akapitiliza mpaka kanisani.
Mm. Sawa.
Sasa kulivyokucha, waumini wengi si ndio wanaanza kuja.
Ndio.
Kwa kuna wengine wakawa wanaangalia, wakawa wanasema kuna mtu batini, kuna mtu batini, kuna mtu amelala, kuna mtu amelala.
Mm.
Basi ikabidi sasa wafanyeje? Watafute jinsi ya kunitoa wapi kule juu ya bati wanishushe chini.
Okay. Mm.
Ikabidi watengeneze ngazi ndefu sana.
Mhm.
Wakapanda watu kama watatu mpaka pale juu. Yaani niko vile vile nimekaa vile vile nashangaa tu kama mshangao fulani hivi.
Mm. Okay.
Wengine wakaanza kunishusha shusha sasa pale. Hasa ile walivyotaka kunishusha paka pale chini, wengine ndio wakawa wanataka wanipige.
Eh.
Waumini wanasema kwamba huyu ni mchawi, unaona amedondokea kwenye kanisa, huyu labda mchawi alikuwa amekuja kuchezea hapa, naona basi.
Mm. Eh. Mm.
Kwa hiyo waumini wale walisema kwamba huyu tumuue, tumpige mpaka afe.
Mm. Waumini?
Wengine wakawa wanasema hivyo, huyu tumpige.
Waumini wa kanisani? Aha.
Wengine wakawa wanasema hivyo, huyu tumpige. Naona sababu unajua kwenye watu wengi sawa, waka kuna kila kitu ambacho ni akili ya mtu yuko pale kwenye watu wengi.
Wakumalize. Mm. Mm. Sawa, sawa.
Mfano hai hapa, kama kwa mfano wewe ni mwizi sawa, hivi kipigo cha au unapigwa na hata nzengo inakupiga vipi?
Mm. Mm.
Mwizi, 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 mwizi. Sasa pale kila mtu anakuja na lake, mwenye tofali, mwenye shoka, mwenye nini, mpaka unakufa.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Umeona? Sasa na pale kwa watu ni wengi, kwa hiyo kila mtu akawa anakuja na wazo lake.
Mhm.
Ila akaja sasa yule mchungaji akasema hapana, hapana, huyu mtu kweli amekosea.
Mm.
Umeona?
Mm.
Na kweli huyu labda alikuwa ni mchawi, labda kaja kujaribu kweli, kafanyaje, kashindwa, na amedondoka, nguvu zimemuishia.
Okay. Mm. Okay.
Hapa si mimi kinachotakiwa, siwezi nikaruhusu huyu apigwe, sababu na yeye kitendo anachokifanya sio yeye, aidha kaagizwa.
Mm. Ndio.
Umeona?
Mm.
Labda aidha naye amefanya tu, ana matamanio yake fulani kufika na kufanya hivi.
Mm.
Kwa hiyo mimi haina budi, mimi huyu inatakiwa nimuombee.
Mchungaji huyo.
Mchungaji akawa anasema hii inabidi tufanyeje, nimuombee arudi kwenye hali yake ya kawaida na amkumbuke kwamba Mungu yupo.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Mchungaji ndio akanitetea, nikachukuliwa pale,
Mm.
nikaanza kutembea, nikawa napelekwa mpaka kanisani, waumini wamejaa sasa mle.
Mm.
Basi
Okay.
nikawa naulizwa umetoka wapi? Nikasema mimi nimetoka sehemu fulani.
Mm.
Na hapo ulikuwa umekuja kufanyaje? Mimi nikasema kabisa hapa nilikuwa nimekuja kufanyaje? Kuchezea tu.
Mm.
Nilikuwa nimeagizwa. Wakaniuliza ulikuwa umeagizwa na nani? Mimi nikawa nawaambia tu nimeagizwa kutoka nyumbani kule kwa wazee.
Eh.
Naona wazee wa wapi?
Mm.
Nikasema wazee wapo tu. Nikawa nawaambia wapo, mkitaka nitawaambia. Umeona?
Mm.
Sasa nikawa naongea kama vile akili yangu kama vile haiko sawa hivi. Nikaanza kupigiwa neno la Mungu ndugu yangu, nikaanza kuombewa.
Mm.
Niliombewa mpaka nikadondoka chini.
Okay.
Mpaka nikadondoka chini, nguvu zikaniisha kabisa.
Mm. Mm.
Kwa baadaye wakaniacha nimelala vile vile.
Mm.
Ndio nikaja tena nikazindukapo hivi kidogo.
Okay.
Nilivyozindukapo hivi kidogo niko vizuri kabisa.
Ulivyozindukapo. Sawa.
Nikawa niko vizuri kabisa.
Mm.
Umeona?
Mhm.
Sasa wakaniambiaje? Sasa sisi tunakuomba haya madudedude yako mengine yote inabidi uyatupe. Naona hayo ulionayo uyatupe. Ili tuyachome na moto.
Chome na moto. Mm.
Asi ndio tunaweza tukakuruhusu ufanyeje? Uondoke. Asi wakaniambia tena kwamba hivi vipi, bado tunaendelea na ratiba za kanisa, maombi bado yanaendelea.
Mhm.
Vipi tukae uendelee kunanilii kuwa na sisi karibu?
Mm.
Nikasema haina tatizo.
Mm.
Tukakaa mle, ikaendelea misa mle naombewa. Yaani jamaa yangu kila mtu ananiangalia mimi tu.
Mm. Wote.
Amini. Yaani huo muda sasa nimekaa mbele pale.
Mm.
Sikukaa nyuma tena, nikawekwa mbele kabisa, yani pale kama vile sasa mashahidi kwamba wameniokoa.
Ah. Sawa.
Umeona?
Mm.
Kila mtu akawa anapenda tu kuniuliza, kila mtu ananiuliza. Nikasema bana, mimi sijui nilichokuwa nakifanya, lakini ndivyo hivyo.
Mm.
Naona nikawa nasema na mimi nikaanza kuongea tu vizuri kabisa bana. Nawaambia mimi nafanya tu, lakini haya maisha sijui kwamba naelekea wapi.
Okay.
Umeona?
Mm.
Asi yule mchungaji akanipenda kweli kwa jinsi nilivyokuwa naongea vile.
Mm.
Akaniombea tu, akaniomba, ikaanza sasa na mimi tena nikaanza kuomba sasa jamaa yangu, nikaanza kuomba, nikaanza kutoa tena kauli ya kuomba.
Mm. Mm.
Nikaomba jamaa yangu, nilijishtukizia jamaa yangu ninakuwa na nguvu ambazo mimi nilikuwa hata sijui, nashindwa kuelewa zinatoka wapi.
Mm.
Kumbe katika kanisa ndugu yangu nikana nguvu ya Mungu kabisa.
Okay.
Muone?
Mm.
Basi nimeombewa pale, tumeombewa mpaka ikafika sala ya mwisho. Watu wasambae sasa waende wapi?
Mm.
Majumbani. Unaona? Basi watu ndio wakawa wanasali hapo. Hasa ile sala wanamalizia sala ya mwisho, muda umeshaisha, kusudi watu warudi majumbani, basi wenye labda wakafanye shughuli zao za kawaida.
Mm. Mhm. Mm.
Basi watu walivyoanza kusambaa, basi mimi nikawa bado niko pale na mchungaji sasa. Alikuwa bado ananiuliza mawili matatu.
Mm.
Basi akaniambia, bana wewe fika salama, lakini nacho kuomba kesho ufanyeje, uje kwa minajili ya maombi zaidi.
Mm.
Nikamwambia ni kweli, nikamshukuru pale.
Mm.
Basi akaniambia basi sasa nenda. Sasa nilivyoondoka jamaa yangu sikurudikiko tena.
Mm.
Umeona?
Oh, ah, ukurudi.
Yani sikurudikiko tena basi. Yaani mimi bana, yaani zile kazi nilizichoka kabisa.
Mm. Okay.
Alafu kibaya zaidi nilivyo tena kuja kuna nili sasa kukwama pale kwenye hilo kanisa la huyo mchungaji.
Mm. Mm.
Labda ningeendelea kwenda kule, labda asingekuwa anaendelea kunifatafata.
Aha.
Sasa nilivyotoka kwa yule mchungaji sikurudiko tena.
Mm.
Umeona?
Aukurudi.
Nikarudi sasa nikakaa.
Mm. Eh.
Nimekaa kimya sana
Mm. Aha.
muda mrefu, karibia miezi miwili. Sikufanya kitu chochote kile.
Miezi miwili. Okay.
Basi sasa siku moja nimo tena ndani mle nimelala usiku.
Mm.
Sasa kushtukizia tena lile jini lile likanijia.
Mm. Eh.
Lile jini lile lililonipokeaga kule mara ya kwanza kabisa likanitokea tena mle ndani.
Eh. Okay. Mm.
Hivyo nitokea mle ndani, yaani nishtukizia tu ni gizani, sababu ukiwa umelala ndani si unazima taa.
Eh.
Nishtukizia tu mtu ni kama vile ananishika hivi, nikastuka usingizini.
Eh.
Kushtuka usingizini nikamwona mtu kasimama hapo, kavaa nguo nyeupe zote.
Mm.
Unaona? Nikashindwa kuelewa tena ni nani. We akili yangu mimi haraka haraka tu nikajituma ni yule jini amekuja. Basi Kushtukizia ananiambia mbona kimya sana.
Ah, okay. Okay.
Naone.
Mm.
Mimi nilichomwambia nikasemaje?
Mm.
Sasa hivi naenda nachoka. Kazi zenu nazifanya nyingi, lakini hata mafanikio siyaoni.
Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Yaani kama sasa hivi ndio kama vile hali yangu ya kimaisha ndio imeenda inaisha kabisa. Umeona?
Okay.
Nikaanza kumwambia hata kale kamtaji nilikokuwa nako kameenda kanaisha kote.
Mm.
Umeona? Lakini kazi zenu mi bado nazifanya tena kwa haraka. Umeona? Kwa hiyo nilikuwa naomba mniache nifanyeje, nipumzikepo.
Mm.
Akakataa bana.
Mm.
Alichonijibu akaniambiaje, sisi bana
Yeah. Mm. Aha. Endelea.
tunataka damu.
Okay.
Tunataka damu sababu wewe ndio wakala wetu tuliyeelewana na mambo yako huko yanafanyaje, yanafikiriwa muda wowote unaweza ukafanyaje ukawa na maisha yako ya kawaida na ukapewa kila kitu.
Okay.
Umeona? Asi kweli sikubisha, ikabidi tena nikubali. Alivyoondoka asi nikamaliza kama siku tatu hivi, ndio nikaenda tena nikaleta nikatengeneza ajali tu ya pikipiki.
Ajali ya pikipiki. Okay.
Nilivyotengeneza ile ajali ya pikipiki, yule wa pikipiki alikuwa amebeba raia na wakagongana na pikipiki nyingine.
Eh.
Naona uso kwa uso.
Ah. Mm.
Huyu jamaa yeye alikuwa hana raia, alafu yule alikuwa ana raia, alikuwa amebeba abiria.
Mm. Raia ni abiria.
Abiria.
Mm.
Kwa walivyofika yale mazingira niliyokuwa nimesimama mimi, nikafanya maajabu nayo yafanyaga siku zote ambayo nilikuwa nimeshazoea. Wakagongana uso kwa uso pa.
Mm.
Kwa hivyo walivyogongana uso kwa uso, hasa huyo abiria na huyo mwenye pikipiki dereva akawa amedondoka akafa hapo hapo.
Mm. Mm.
Na huyu mwenye pikipiki nyingine na yeye akadondoka akafa hapo hapo. Umeona? Kwa hiyo hiyo siku nilifanya ajali nikaua watu wangapi? Watatu kwa mkupuo.
Okay.
Haya.
Watatu kwa mkupuo.
Kwa mkupuo. Basi.
Sawa.
Sasa tokea hapo
Eh.
sikufanya tena. Nikaona nitulie tu kwanza.
Aha.
Basi najua kabisa ngoja nitulie tu. Najua ipo siku tu atafanyaje?
Eh.
Atakuja tu tena kuniambia mbona kimya.
Mm.
Umeona? Asi. Nimetulia sana, nimekaa. Nilivyomaliza ndani ya miezi miwili hivi sijafanya tukio lolote lile, lakini jamaa yangu sasa
Mm. Eh.
maisha yalinibadilikia kabisa.
Yalibadilika.
Yaani yalibadilika, ule mtaji niliokuwa nao ule wa samaki ukawa umeshaisha.
Mm.
Umeona? Sababu tena kipindi hicho na yule jamaa niliokuwaga nampa mzigo namtumia, yule naye ndio alikujaga akafilisi, alichukua pesa nyingi.
Mhm. Eh.
Unaona?
Okay.
Yaani mtaji niliokuwa nao, yani nusu yake, robo tatu yake nzima ndio zilipotelea kwa yule jamaa.
Mm.
Ndio naye nikamfanyia roho mbaya, na yeye tena ndio nikamuaga.
Ah. Mm.
Umeona?
Mm. Mm.
Kwa hiyo mtaji ukawa umeisha wote. Umeona? Haya, ikaja kufika hatua sasa hata ile nyumba niliyokuwa naishi hela ya kodi ikakosekana.
Okay. Mm.
Umeona?
Yeah.
Yaani nilivyomaliza hizo miezi miwili ukaenda mpaka ikafikisha miezi mitatu, jamaa yangu hata mia mbovu ndani sina,
Mm. Mm. Hata mia mbovu.
mbovu sina.
Eh. Ulipeleka wapi?
Yaani ilifika hatua ndio nikaanza kusema kama kweli hawa jamaa wameamua basi kuninyang'anya kila kitu, kama ndio hivi kweli basi bana acha tu achukue, lakini bora hata niishi tu maisha haya
Mm. Eh. Ehe. Eh. Ya kawaida lakini iwe fresh tu, mzima uko poa.
ya kawaida, lakini niko fresh tu, sitaki kuwaua, sitaki kufanya nini, sababu yale mazingira ya kuona damu damu vile nilikuwa nimeshachoka.
Mm. Mm.
Yaani zile damu zilikuwa zinaniingia wapi?
Mm.
Machoni mwangu. Yaani mpaka unakuwa unaona kama vile kichwa kinauma.
Eh.
Naona sababu zilikuwa zimeshakuwa kama vile maji ya kunywa. Muda wote ni damu, muda wote ni damu.
Ah, okay.
Umeona?
Mm.
Basi.
Mm.
Sasa niendelea kukaa na yale maisha jamaa yangu.
Ikawa kama vile yale majamaa yameniwekea mkosi fulani kwenye mwili wangu, ambao mimi huo mkosi hata sikujua ni nini.
Okay. Mm. Mhm. Mm.
Kule niliko kwaga naenda kufanya kazi kipindi kile bado sijapata maisha.
Mm.
Si nikapakumbuka tena. Nikawa sasa naenda kufanyaje?
Eh.
Kutafuta kuvibarua. Yaani ukifika hivi unaambiwa vibarua hamna.
Ah. Eh.
Upati hata kibarua.
Eh.
Unaenda kutafuta kazi labda mtaani mtaani. Yaani unakuta kabisa kazi zipo. Lakini ukishaulizia jamani natafuta kazi, wanakuambia kazi hamna, kazi zimejaa.
Eh.
Unaanza kujiuliza tatizo nini?
Aha. Mm.
Unaenda hadi kwa jamaa zako uliokuwa unafanya nao kazi zamani.
Mm.
Jamaa zako wenyewe hata ukiwaambia jamani vipi makazi, wanakwambia kazi hamna siku hizi.
Mm.
Naone
Ah, okay.
huo muda unatafuta kazi hivyo ujana mchana, labda usiku ujala.
Mm.
Umeona?
Mhm.
Yaani hakuna hata mtu anayekupa hata 100, hata 500 hayupo. Umeona?
Maisha magumu.
Maisha magumu haya.
Mm.
Ikafika hatua sasa nikawa naenda hadi kwetu kule.
Eh.
Ukifika nyumbani kwetu kule, kwa mfano wameniona hivi, wananiambia wewe ondoka kabisa hapa, hatukutaki.
Mm.
Sababu wewe ulikuwa una maisha yako kipindi cha nyuma hapa, au ulikuwa unatutenga kabisa sisi, hata kutukumbuka tu hamna.
Okay.
Yaani jamaa yangu nilikuwa natembea kama vile nanuka.
Hakuna anayekupenda.
Hamna kabisa.
Mm.
Unaweza ukapita jalalani hivi saa zingine hata karibu kwenye mji wa mtu, ukakuta labda hata vitoto labda hata vinakula pale.
Eh.
Unatamani hata sijui nikapite nayo ile sahani ni ile.
Mm.
Umeona? Yaani unatamani ile wazo hilo linakuijia.
Mm.
Saa zingine unaweza ukapita hata kwenye jalala hivi ukakuta hata kiporo cha ugali kimetupwa.
Eh.
Jamaa yangu sikufichi, ilifika hatua nikawa nachukua. Naangalia watu hawapo hivi, nakichukua naweka kwenye shati hivi. Nikifika pembeni naanza kukifuta tu hivi. Kiporo, hata kiporo cha ugali jamaa yangu nakula.
Mm. Mm.
Siku moja nikapitaka, kuna jani ilikuwaga ni jalala la mji mmoja, ule mji walikuwa wana asili kama ya Kiarabu Arabu hivi.
Eh.
Nahisi watu walikuwa wana hela.
Mm.
Nikakuta jalalani pale umemwagwa kiporo cha wali wametupa.
Mm.
Sasa sijui kwamba kilikuwa kimechacha.
Mm.
Jamaa yangu nilikuwa naenda naangalia watu hivi. Nafika nazoa na naweka kwenye shati hivi haraka haraka watu wanione, najipinda. Yaani kwa nimekuwa kama vile chokola kabisa, chokola.
Ukichukua chakula kama hiko ambacho kiko kama hivyo jalalani, ukila unakionaje? Ni kizuri au kimeharibika? Au kipindi sababu ya hali yako ulikuwa unaona tu sawa?
Kimeharibika sasa, lakini kinavyoharibika vile, akijaribika ukibahatisha kile kilichotupwa siku hiyo hiyo, unakuta akijaribika sana.
Mm. Mm.
Unaamua tu unakula, lakini vingine unakuta vimeharibika kabisa.
Mm.
Naona, lakini sasa kufuatana na maisha ambayo tayari nilionayo kwa huo muda, sina jinsi ya kufanya.
Mm.
Umeona?
Marafiki?
Marafiki ndio walikuwa hawanitaki kabisa. Yaani hata ukikutana na jamaa yako, jamaa yangu vipi?
Eh.
Anakuambia safi tu, zama siku nzuri tu. Unamwambia jamaa yangu nisaidie hata buku, anakuambia na maisha magumu mno sasa hivi sina kila kitu, unaona anaondoka tu. Yaani maisha yale kwa kweli mimi kweli kwenda na ule ukweli, nilikuwa nimeshachoka kabisa.
Mm.
Ilifika hatua mimi sasa nikasema sasa hivi hapana tena,
Okay.
sababu sioni faida yoyote ile ninayoifanya
Kwa hiyo ilikuwa ni maisha magumu sana ya kukosa kitu chochote.
sana chochote kile. Halafu
Na huo ugumu ina maana ulikuwa ni wa kawaida au wao ndo kwa sababu tayari walikuwa wanakumonita kwa kila kitu, ina maana wao ndo walikuletea hizo dhiki au nini?
hapana, mimi naona wenyewe ndio waliona wafanye vile,
Okay.
umeona, ili kusudi labda nikose chochote, umeona, nishinde njaa ndare njaa, nikitafuta kazi nisipate kabisa, umeona, na hata marafiki tena nikawa sina, umeelewa hapo?
Ndio. Eh. Eh. Mm. Mm.
Alafu kitu kingine, yani kitu kikubwa ni chakula.
Mm.
Chakula nacho kikawa sina kabisa, jinsi ya kupata chakula, unaona.
Mm.
Na mimi hapo nilijua kwamba hawa ndio wamenipa, wamenifanyia hivi hawa ili kusudi labda nikishalala njaa nikateseka teseka sana, labda nirudi tena niwafanyeje, labda niwanyenyekee, umeona.
Eh. Mm. Ah. Mm.
Ndio hesabu yangu nilivyoipiga vile.
Sawa.
Lakini sasa kwa jinsi nilivyokuwa nafikiria tena nirudi tena niwanyenyekee, hapana. Nikasema ila Mungu yupo, Mungu kuna siku atakuja tu anifungulie.
Mm.
Mm.
Tavuka tu haya matatizo nilionayo.
Okay.
Umeona? Asi. Kwa hiyo sikuendelea tena habari nao mimi tokea huo muda. Umeona?
Ah, sawa sawa.
Asi. Nikawa tu naishi maisha tu hayo ya kawaida. Ukiamka asubuhi unaingia mtaani, ukifika mtaani unaanza kutafuta kazi, kazi inakosekana.
Eh.
Haya, saa zingine labda unaweza ukaona labda mtu kabeba mzigo, labda mzigo unamwelemealemea, unamwambia bana, ngoja nibebe huu mzigo, unipe hata hela ya kula.
Mm.
Haya, unaona unabeba, labda anakuambia twende mpaka kwangu, unambebea mpaka unafika kwake.
Mm.
Naona kama ni 1,000, unaona anatoa 1,000 anakupa.
Eh.
Kama ni mbali sana au ni karibu sana, kama ni 500 anakupa. Yani ndio maisha sasa, ndio kwa nimebakiza hayo ya kukaa tu stendi.
Sawa.
Nikifika stendi kama hapa, labda mtu akashusha ana kamzigo, labda ana begi, ndio nakuwa na doya doya, ndio nikaanza kuwa nakula kula kwa hiyo style.
Mm. Mm. Ah, okay.
Umeona Asi.
Mm.
Sasa je, nilivyokuwa naishi naenda hivyo hivyo nayo maisha,
Mm.
siku moja bana, niko ndani nimelala.
Eh.
Nimelala hiyo siku. Nilivyolala ni huo muda nilikuwa na muda mrefu sana tena hawajaja kunitokea, na nikajua tayari na wenyewe wamefanyaje, wameondoka.
Eh. Aha.
Umeona, wamemaliza mambo yao, labda sasa na mimi labda wameniachia hivi, lakini kuniachia kwangu ndio maisha yamekuwa magumu kiasi hiki.
Mm. Aha.
Umeona? Asi.
Mm.
Kushtukizia tu bana, yule jini akaja, aliyokuwa amevaa kanzu ile nyeupe, ambaye alikuwa ni yule vile vile na urefu wake vile vile na ndevu zake vile vile.
Mm. Alikujaje siku hiyo? Aha.
Asi. Nilivyokuwa mimi ndani nimelala,
Mm.
nikaota kama yani alinijia kwenye ndoto, nikashtukizia nani kama ananiambiaje, wewe amka.
Okay. Mm.
Niko kwenye ndoto
Mm.
tena amka. Sasa ile sijakaa sawa, bahati nzuri nikawa nimekurupuka kutoka usingizini.
Mm.
Naona ile kutoka usingizini hivi kuinuka,
Eh.
nikaona mtu yuko amesimama hapo pembeni.
Aha.
Si nikataka kukurupuka, kutaka kukurupuka, kushtukizia kauli ananiambiaje, kwa hiyo leo unaniogopa?
Mm.
Mbona siku zote nakuja kuniogopi?
Eh.
Kwa hiyo leo nimekuaje? Nikakaa kimya.
Mhm.
Nilivyokaa kimya, sababu yale mazingira tayari nilikuwa nimeshayapitia na nilikuwa nimeshazoea, na yale mazingira yale ya hofu, hofu ilikuwa imeshaniisha kabisa.
Mm. Eh. Sawa.
Umeona?
Mm.
Basi akaanza kuniambia kwamba nimekuja kukupa taarifa, kuna sehemu moja inatakiwa uende.
Mm.
Ukishaenda hiyo sehemu, kuna kitu fulani inatakiwa tukuagize, utaenda kukileta.
Okay. Okay.
Nikamuuliza sehemu gani? Akaniambia takupa taarifa, kwa hiyo jiandae muda wowote ule. Sasa mimi nikapiga hesabu, mimi haya maisha sasa hivi nilionao ya hivi, halafu hata hela ya nauli tu sina, kwamba eti mimi niende huko, naendaje sasa?
Mm. Mm. Mhm.
Najifikiria mimi moyoni mwangu, sijamwambia. Basi alivyomaliza tu kuongea hivyo, yule jamaa alikuwa hana makuu kidogo tu akawa ameshaondoka.
Eh.
Umeona?
Okay.
Sasa si nilikuwa nimeshawasha taa na maana mle ndani ni peupe. Sasa alivyokuwa ameondoka, nikasimama sasa hivi vizuri. Nilivyosimama vizuri hivi sasa kuja kuangalia pale alipokuwa amesimama yeye, si nikakuta kuna hela noti noti zimelala hivi.
Mm. Mhm.
Naona nikastuka bana.
Mm.
Kasema hizi si ni hela. Kucheki hivi nikakuta ni noti bana. Lakini sasa mimi sikuona, sikushangaa sana, sababu ndio mazingira tayari nishagazoea vitu kama hivyo.
Mm.
Muasi nikachukua ile hela nikajiongeza mimi mwenyewe kabisa, nikajua hii na hisi ndio nauli. Umeona?
Okay.
Nilijua kabisa hii ndio nauli, sababu hata yeye mwenyewe alikuja mazingira yale, mazingira hayo anayajua kabisa, haya mazingira sio haya, hayuko vizuri.
Mm.
Unaona?
Kwa hiyo aliniachia ile nauli. Basi nikawa nimelala.
Mm.
Nilivyolala ile naamka tena asubuhi tu hivi, naamka tu hivi.
Eh.
Mara nikapigiwa simu. Eh bana, akadai kwamba mimi ni fulani, naitwa Masanja, akataja jina hilo. Naona niko wapi?
Okay.
Niko Kigoma.
Mm.
Ndio na mimi ndio mwenyeji wako, nitakiwa takuja nikupokee. Naona akaniambia panda tu usafiri uje moja kwa moja utanikuta. Sasa nikasema huyu namba zangu kapata wapi?
Yeah.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo kumbe hapo ndio nikajua kumbe ni Kigoma. Umeona?
Okay.
Basi sikuchelewa mjomba. Hiyo hiyo siku nikaoga vizuri, nikapanda usafiri, nikanyoka. Nimeenda, bahati nzuri au bahati mbaya, pale Kigoma nimefika muda umeenda kwenye saa 12 hivi jioni.
Mm. Nauli ulipata wapi?
Nauli ule muda yule jini alivyokuwa amesimama pale, ndio akaanza kuniambia na kuna sehemu natakiwa ufanyeje, uende.
Mm. Eh. Eh.
Umeona?
Aha.
Sasa mimi nikasemaje, naenda unaenda wapi?
Eh.
Umeona? Akaniambia tu utafanyaje, utapafahamu, hata usiwe na wasiwasi.
Okay.
Umeelewa hapo?
Mm.
Sasa hadi ile kusema tu hivi utapafahamu tu, hata usiwe na wasiwasi.
Mm.
Hapo hapo akapotea na kupotea. Sasa alivyopotea, si nilikuwa nimewashawasha taa mle ndani.
Mm. Mhm.
Sasa ile najigeuza hivi kuangalia pale alipokuwa amesimama yeye, si ndio nikaona noti ziko hapo alipokuwa amesimama kabisa yeye.
Ah.
Naona noti ziko hapo. Sasa nilivyoona zile noti, na mimi najua kabisa humu ndani mimi sina hela zao zote za hivi.
Ah.
Umeona? Nikajua tu kabisa tayari nimefanyaje, hii labda ndio hela ya nauli.
Mm.
Umeona? Sababu yale mazingira tayari mimi nilikuwa nimeshazoea sana. Kwa hiyo ile hofu hofu sijui nini nikawa sina. Kwa hiyo nikajua tu ndio nauli hii nimepewa.
Eh.
Basi. Kwa hiyo ndio ile kuamka tu asubuhi sijajua kwamba naenda wapi, ndio napigiwa tu simu na jamaa mmoja. Ananiambia mimi ndio nayekuja kukupokea. Mimi naitwa Masanja.
Ah.
Njoo tu moja kwa moja mpaka ukishafika hapa utanikuta mimi.
Eh. Mm.
Sasa ndio nikaanza kushangaa, nikasema huyu amejuaje na namba zangu kapewa na nani?
Mm. Eh.
Sasa ndio sikushangaa, nikaoga, nikamaliza kuoga, nikavaa nguo, nikachochea kwenye basi.
Mm.
Huyo safari ikaanza. Tumeenda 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 tumeenda, umeona asi.
Mm.
Lakini sasa mle mle kwenye ile gari niliyokuwa nimepanda alikuwemo mzee mmoja hivi.
Mm.
Yule mzee akawa ananiangalia ananiangalia hivi, nikawa najiuliza huyu mzee mbona ananiangalia hivi?
Mm. Aha.
Ukirudisha jicho hivi unakutana naye macho,
Mm.
unainama hivyo hivyo, ukirudisha jicho unakutana naye macho. Hatimaye yule mzee mimi nikamfuata bana, nikamuuliza mzee, mbona unaniangalia hivyo?
Mm.
Umeona?
Mm.
Kushtukizia yule mzee ananiambia kwamba hivi, bana kijana, una ishara fulani hivi ya mvuto, yaani una mvuto fulani hivi unaonivutia mimi wewe, nashindwa kuelewa sijui una madini gani kwenye mwili wako, yaani una kitu fulani hivi ambacho kinameremeta safi.
Mm. Mm. Eh.
Tena nikaanza kumshangaa yule mzee ananiambia hivyo, mimi nameremeta mimi?
Mm.
Basi kushtukizia yule mzee akaniambia, anaongeaje? Unaenda Kigoma.
Mm.
Yule tayari yupo ameshafika, wala usiwe na wasiwasi, ukishuka tu tayari atakupokea.
Eh. Mhm.
Nikamuuliza, na huyu mzee ni wa wapi?
Mm. Mm.
Mbona naye ananiambia hivyo hivyo, simjui, nimemwonea tu humu. Afu ananiambia kwamba hivi wewe ukifika tu utamkuta ameshafika na yeye, na mpaka sasa hivi tunaongea bado yupo anakusubiria.
Eh.
Unaona maajabu sasa niliyokutana na yule mzee kwenye gari, tuko kwenye usafiri.
Aha. Mm.
Si mimi nikaendelea kwenda, tukaenda tukafika. Bahati nzuri tulifika jioni muda wa saa 12, naona inaendea kwenye saa moja moja humo.
Mm. Eh.
Basi tulipofika pale, nashuka tu hivi, Nikakutana na huyo jamaa.
Mm.
Tena huyo jamaa ndio akaniambia, "Oh, karibu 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 sana, karibu." Naona nikamshangaa yule jamaa. Yani alikuwa anaongea, akiongea alafu anacheka.
Mm.
Akicheka hivi, si anachama mdomo.
Eh.
Yaani mwenye meno mdomoni hakuna jino hata hilo.
Moja.
Yaani ni mapengo tupu tupu tupu, yaani kama mdomo yeye huko hivi. Yaani meno hana kabisa.
Hana meno kabisa.
Sasa nikajiuliza huyu anakulaje? Hapo anaongea labda ananiambia karibu.
Mm.
Mimi ndio nilikuwa nimekuja kupokea, usiwaze, hapa ndio umefika.
Mhm. Mm.
Karibu nyumbani, karibu sana, jisikie vizuri.
Mhm.
Umeona? Akaniuliza nao naitwa nani? Nikamtajia tu mimi bwana jina langu naitwa fulani.
Mm.
Karibu sana fulani. Sasa anavyoongea anakuwa anaongea mpaka ananogewa nogewa, sasa si anacheka.
Eh, eh, eh.
Akicheka sasa mimi namshangaa kweli kwenye mdomo. Mdomo yani hamna jino hata moja.
Okay.
Umeona?
Mm.
Alafu sasa ulimi wake ulivyo sasa yule mzee.
Mm.
Yaani mimi nikashindwa kuelewa, mwekundu, yani kama vile sijui alikuwa amekula nini. Umeona?
Mhm. Mm.
Yani sasa ndio ajabu tena lingine nikaliona kwa huyo mtu sasa alivyokuja kunipoka mpaka nikawa namuogopa.
Mm.
Taswira nyingine ikanijia kama ile ya zamani, au labda ndio wale wanaokulaga watu.
Eh. Mhm.
Mbona anaongea ananichangamkia sana.
Eh.
Yote sikuyachukua, nikaona kawaida tu, ndio upande wa maisha.
Mm.
Sasa kanipeleka mpaka kwake saa 2 sasa hiyo usiku.
Mm.
Umeona?
Mm.
Tulivyofika pale kwake hiyo saa 2 tukakaa, tulivyokaa kaanza kunielezea hapo, bana, kuna kitu ambacho natakiwa ukichukue kusudi ufanyeje, uje uende nacho kule unakoishi.
Eh.
Umeona? Na hicho kitu nilikotoka, na hicho kitu ndio maisha yako ya kila siku ambayo utakayokuwa nayo.
Ulikotoka? Mm. Eh.
Uachane na huo muda sasa, utakuwa umeachana na wale watu ulionao siku zote.
Mm.
Umeona?
Mhm.
Alivyoongea vile nikawa tena nimestuka kidogo, nikamuuliza kwamba unasemaje? Akaniambia hivi, kuna kitu inatakiwa umekijia huku, kile kitu utaenda kuishi nako kule unakoishi wewe.